Mimi niko fiti kabisa kabisa.
Uko fiti? Habari ya masiku?
Ah, njema, labda ya kwako.
Mi niko fiti kabisa.
Mhm.
Yeah, maandamano imekupeleka aje by the way?
Maandamano mimi nilikuwa kwa nyumba nimetulia.
Yeah.
Unajua miaka pia imesonga.
Yeah. Miaka ya nani imesonga?
Yangu.
Miaka imesonga inaenda wapi bana? Ikienda wapi?
Miaka imesonga, miaka imesonga.
Okay, umeanza kuwa na wasiwasi eh?
Wa nini sasa?
Yaani kama umeanza kuwa na wasiwasi.
Ah, hapana.
Umejua by the way mwanaume akifikisha kama kitu 30 years pale, anaona mazee sina form.
Eh. Mm.
Yaani ana form kabisa, akipiga nyuma ni kama amewaste 10 years, maybe 10 years leo maybe after kutoka shule ya high school nini.
Mm. Eh.
So kama amewaste zile 10 years, umeona? Yeah.
Unajua sasa mtu wa kuregret ni mtu hana maono, hana future.
Yeah. Yeah.
Lakini mtu ako na maono huwa haregret. Anasema kwamba anarekebisha leo, kuanzia leo kuelekea kesho, kuanzia
Huwa regret. Yeah. Kwanzia saa hii, sio leo, ni saa hii. Kwa sababu mimi mpaka imeenda mazee nashtuka kiasi, umeona? Na okay, wacha hizo unaona?
kusonga imesonga.
Hey, ngori sana by the way. Anyway, umesema uko fiti. Bado tunakuita nani majina yako kamili?
Niko fiti. Wanaita PR, Presenter Ramsey.
PR. Yeah.
Yeah. Kwa hivyo ukinitafuta kwa social media zote, TikTok, YouTube, Facebook, utanipata Presenter Ramsey.
Please. Yeah. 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 Presenter Ramsey, una present vitu gani man? Unajua unaweza kuwa una present.
Mi na present kila kitu.
Yeah.
Huwa napatia watu nafasi ya kujieleza.
Uh-huh.
Nawapatia kipaza, unajua hii microphone na mtu anaweza iona hivi aidharau, lakini hii microphone inafikisha sauti ya wanyonge, sauti ya kila mtu, yani kwa ujumla inafikia wale watu ambao wanastahili kufikiwa.
Yeah. Oh. Yeah. Yeah. Very nice. Sasa man, sasa hey, sijui ni Jironduzi ama ni aje.
Yeah.
Anyway, sasa jina mazee. Naitwa Miti Simon. Sasa now Ramsey mazee, karibu sana kwa show siku ya leo. Mimi naitwa Miti Simon na show inajiita Miti Simon Show.
Nashukuru sana.
Sasa now Ramsey, niko tuna kitu kidogo naweza kuuliza.
Mhm.
Unajua umepita shule man.
Mhm.
Upate tu na swali kwa barabara wa kuuliza mazee, orange ni nini man? Wewe unajua orange kama nini?
Swali hilo limeulizwa kwa Kizungu, unajua inategemea limeulizwa kwa Kizungu ama limeulizwa kwa Kiswahili.
Unajua yeah. Yeah. Okay, sasa hii swali imekuja kwa kizungu man.
Mhm. Mhm.
What is an orange ama what is orange? Yani okay, what is orange? Orange. Wacha kuweka vitu zingine zile. Orange ni nini? Orange.
So unajua ukiulizwa what is orange, hiyo ni utasema ni rangi.
Wewe unajua orange ni nini? Yeah. Yeah.
Yeah.
Rangi. What is?
But ukiulizwa what's an orange, hiyo unaweza sema ni tunda.
Yeah. Yeah. So unajua ukipewa majibu pale umepewa orange si ni A B.
Mm. Mm. Mm.
Wameka A wameka color, B wameka fruit.
Mhm. Mhm.
Yeah. Utachoose gani?
So ndio maana nimesema inategemea na vile swali limeulizwa.
Venye?
What is orange na what is an orange?
Yeah. Yeah.
Yeah. So what is orange unaweza sema ni color.
Uh-huh.
What's an orange unaweza sema ni fruit.
Unaweza sema ni fruit.
Kwa hivyo inategemea na vile swali limekuja.
Okay, very nice sana. So show inaendelea fiti. Now, by the way, kuna kitu nataka niambie ama nimesikia mahali ama sio kusikia.
Mhm.
Nimekaa chini nikatafsiri kidogo, umeona?
Mhm.
Nikafikiria baadaye ni ukweli.
Mm.
Unajua nisemangaje? Unaona mwanaume akikulenga tu.
Mm.
Ukiona tu brother yako amekulenga ama cousin yako, anyone tu, bora kwa mwanaume akikulenga, jua tu ako kwa mission.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Umeona, ako kwa mission.
Aha.
But ukiona mwanadada akikulenga, so turudi kwa relationship kidogo, umeona?
Aha.
Ukiona mwanadada amekulenga, jua tu ako kwa nini? Hiyo haiko kwa mission.
Ako kwa relation.
Ako yani attention ya attention, unaona ile attention?
Eh.
Amemove ana entertain mtu mwingine, umeona?
Aha.
Yeah, kuna mtu ana entertain.
Mhm.
Yeah. So wanaume always wanaambiwa aje ama tunajiambia aje?
Mhm.
Always stay toxic.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Mtu asikuelewe.
Ukae tu mtoxic, eh.
Yeah. Jinsi umejua ukisema ulenge hiyo story useme ufocus kwa mwanadada na already ana entertain mtu mwingine huko ashakulenga,
Mm. Mhm. Utapotea.
utapoteza. On the same note, tukiwa tu pale, si ndio?
Mm.
Unapata mostly kwa mtandao, unapata stories zingine zinakuja pale, unapata mwanadada analalamika kwamba mwanaume wangu anaingia kwa nyumba saa ngapi?
Mhm.
Saa 4 ya usiku, umeona? Saa zingine anakuja unapata anabisha kwa mlango saa 9 asubuhi, umeona?
Mhm. Mhm. Yeah.
Saa 9 asubuhi. We tu venye kama venye umejua mwanzo umeniambia miaka zimeenda.
Mm.
Ndio miaka zimeenda.
Miaka imesonga.
Nimejua uko na experience.
Ah.
Mazee nipe ni pale hivyo.
Ah.
Hebu niambie tu kunaweza kuwa aje pale. Ni ukweli mwanaume anafaa ingie kwa nyumba masaa yenye anataka ama mwanadada alikuwa analalamika tu kwa bure bure yani?
Unajua mwanaume mara nyingi huwa wanasema kwamba mwanaume ni kama umeme, kama stima.
Yeah. Yeah.
Stima unajua inaleta mwangaza kwa nyumba na ikipotea itarudi wakati inataka, utaiambia rudi.
Yeah. Mhm. Yeah.
Si ni kweli?
Inarudi. But unajua stima mazee ina set na ni na government ama inakuja na nini tu.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Yeah.
Tunaongelea mtu wa kawaida. Sasa kama we miti uko kwako kwa nyumba, stima imepotea, huwezi ilazimisha irudi.
Yeah. Yeah.
Lakini kama ni mtu wa Kenya Power kule, wanajua mahali wameizimia, yeye anaweza
Yeah. Anaweza rudisha.
akairudisha.
Yeah.
So kwa ufupi tu, mwanaume anafaa kurudi nyumbani wakati ambapo ametaka na yes, wakati ule ameona ni mzuri kwake kurudi, kwa sababu mwanaume anapochelewa kurudi kwa nyumba, fikra za kina dada wanaonanga kwamba mwanaume ako mahali fulani, kuna kitu anafanya chenye si cha kawaida, unaona.
Mm. Yeah. Wakati mwenyewe anataka. Mhm. Yeah. Yeah. Ah, yeah. Exactly. Yeah. Yeah.
Na wengi huwa wanafikiria ati kwa sababu nimechelewa nje, kama niko na mwanaume wanaanza kusema, oh, umekaa nje uko na mwanamke huko, utaanza kuniletea ugonjwa nini na nini.
Yeah. Yeah. Mhm.
Utapata kuna mwanaume amekaa nje hiyo masaa yote akipiga deal zake, unaona, kwa sababu unaweza kuwa na mwanaume kwa nyumba, yes, mmekaa, but yeye kitu anafikiria, anafikiria mtakula nini next, mtakula nini supper, unaona.
Yeah, za pesa. Yeah, no. Yeah. Yeah. Next. Yeah. Mhm.
Wewe unajua unafikiria ako hapo, ako tu, mawazo yake imetulia, kwa sababu wewe si mwenye unatafuta, mwanaume ndiye anatafuta, na yeye anapiga kwa mfuko wake, ako na pesa ngapi, hiyo pesa itatosha supper, itatosha breakfast, unaona.
Yeah. Yeah, exactly. Yeah. Yeah. Tosha. Yeah, kesho, next week nini? Yeah, but hapo nakuunga mkono. 'Cause yeah.
So inabidi tu mwanaume anajituma.
Anajituma. Yeah.
Hatuwezi kataa kuna wale wanakaa nje kwa sababu ya usherati ama mipango ya kando, lakini kuna mwanaume ako huko nje till late kwa sababu ako na mission to accomplish, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mtu akisema kwamba ati mwanaume akikaa nje sana atakuletea ugonjwa, kuna mwanaume kama ni wa kuleta kaswende, my friend, atatoka kununua maziwa hapa nje dakika 2 atarudi na kaswende, unaona.
Yeah. Ataleta. Ah, atarudi naye. Yeah.
So haimaanishi kwamba kwa sababu mwanaume ako nje till late ati ako starehe zake.
Ehe. Yeah. Yeah.
Yes.
So unajua wanadada inafaa wanatuelewa pia, si ndio? Yeah, usiseme sijui niko side gani, lakini mimi pia niko na point pale. Sasa wanadada inafaa watuelewe, sababu nimeuliza siku mara kadhaa, si ndio? Mbona mazee ukiwa kwa nyumba, mazee umetulia tu, hausemi kitu, umeona? Ni story tu kidogo TV, umefanya kazi zako pale, umeenda kulala. But ukiwa kwa simu unaongea mingi, umeona? But sasa mkiwa kwa nyumba, sasa mko kwa nyumba wawili, ama sasa mko na familia. But unapata tu mwanaume mazee
Umenyamaza.
amenyamaza. So unapata mwanadada anauliza, mbona unakuanga umenyamaza sana? Umeona? But nilijaribu kujibu hiyo swali this way kwamba kama mimi nimenyamaza, jua nafikiria kesho venye nitakuachia breakfast, lunch na nikirudi jioni pia kila kitu ikuwe sawa, kama ni chakula, mboga, nini iko, umeona?
Kesho venye kutakuwa.
Na napiga pia kesho, sio kesho tu hiyo, yani tomorrow nasema future, si ndio?
Yeah.
Napiga hesabu za future, umeona? Yeah, so si ati tukiwa kwa nyumba tunaanza kupiga stories zenye hakuna.
Hakuna.
Ikifika kesho stress ndio zile, umeona? So nilijibu hii swali ni kama wanaume tunajipanga mapema ili kesho tusifanye nini? Tusiumie, umeona?
Tusiumie.
Tusiumie. Inakuanga hivyo. Na the same point ni kwamba ukipata mwanaume amekuja late kwa nyumba, si ndio? So uta confirm tu maybe kama ametoka kwa watu huko nje, kwa mfano juu wanadada wanafikirianga opposite. Wanafikiria sasa sisi tumeenda kufanya nini? Tumeenda sasa kugongana huko nje. Sawa. But wanaume kugongana huko nje utajua tu. So, akikuja kwa nyumba utajua. Utajua tu jamaa fanya nini? Ametoka kugongana. But akirudi bado ako fresh, ako sawa, ako na nguvu yake. Umeona? Jua tu mwanaume amefanya nini? Ametoka kwa hustle.
Shughuli za ametoka kuhustle.
Umeona?
So kuna jamaa beshte yangu tu, ni jamaa ameandikwa kazi, unaona.
Yeah. Mhm. Mm. Yeah.
So bibi yake anajua anafaa toke saa ngapi kwa nyumba akienda job na anafaa rudi saa ngapi, unaona.
Saa ngapi? Yeah. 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 Mhm.
So unajua bibi yake anatarajia huyu jamaa ametoka kazi.
Kazi.
Haangalii siku hizi maisha, gharama ya maisha imekuwa juu.
Mm. Yeah.
Kando na ile kazi yule jamaa anafanya, kuna kazi zingine za kuhustle ndio apate
Yeah. Yeah.
Yeah.
ile pesa nyingine ya ziada ya kusaidia pale badala ya kutegemea mwisho wa mwezi, unaona.
Extra. Yeah, extra kidogo. Yeah. Exactly.
So mwanadada akawa ana complain, anasema mzee wangu anafaa kuwa anatoka job time fulani, unaona, lakini anafika kwa nyumba usiku.
Yeah. Usiku. Yeah.
Unajua huyo jamaa alifanyaje?
Yeah.
Huyo jamaa alianza kukaa kwa nyumba.
Yeah.
Anatoka kazi anakuja anakaa hapo.
Yeah.
And then yale mahitaji akapunguza.
Yeah.
Si unajua alikuwa anatoka anaenda na hustle, ana boost, anapata pesa extra, ana boost nayo maisha.
Yeah. At least anapata ka extra. Yeah. Yeah. Yeah.
So akawa anatoka kwa kazini anakuja kwa nyumba mapema, hiyo saa anafaa kuingia.
Yeah.
Wanashinda hapo na bibi yake, anacheza na watoto nini na nini, lakini mahitaji yanapungua.
Yeah. Inapunguka. Yeah.
Unaona? So ikifika usiku, mwanamke anamwambia hakuna kitu fulani, hakuna sukari, hakuna mafuta, unaona?
Yeah. Yeah.
Mwanaume akamwambia nikitoka huwa narudi nayo. Unaona? Na nisipotoka siwezi nikarudi nayo kwa sababu lazima niende nifanye side hustle ndio nipate hiyo.
Hakuna. Yeah. Hawezi iba. Extra. Yeah. Yeah.
Yeah.
So exactly. So actually ladies inafaa wa understand kwamba wanaume au ndio inafaa watafute. Umeona? Wameumbwa kutafuta, kutafutia nini? Familia. Ukiona mwanaume ameenda extra, jua tu ameona mbele kuna danger.
Kuna danger.
So ni ili area aende extra ili akave ile danger iko pale, umeona? Asikuje aanze kuombaomba, umeona? Yeah. So wanadada inafaa wanaelewa venye mwanaume inafaa afanye nini? A struggle na hapa. Na ukiwa pale wewe ufanyaje?
Napata.
Inafaa unamshika mkono. Sio akirudi masaa unaanza kusema mwanaume amefanya nini? Anaanza kurudi masaa nini nini.
Kwa shughuli zake. Na pia unajua pia tu kuna wale wenye wanatoka kwa ajili ya starehe.
Yeah. Yeah.
Si wote wanatoka kuhustle.
Yeah. Yeah.
Kuna wale wanatoka kwa ajili ya starehe.
Yeah.
Na ukiona mtu ametoka amerudi late, inamaanisha kuna kitu hakipati hapa kwa nyumba.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo wewe kama mwanadada ama mke kwenye ile nyumba, unafojiulize kwa nini bwanako anarudi late.
Yeah. Exactly.
Unaona?
Huh?
Na utapata mostly mtu atatoka aende club, aende ajiburudishe pale, na pale kwa club kuna vitu ngapi?
Yeah. Yeah. Mbili.
Vitu mbili huwa zinapeleka wanaume pale.
Yeah.
Siku hizi ni tatu, kuna moja iliongezeka. Kitu ya kwanza ni pombe.
Pombe, yeah.
Kitu ya pili ni mpira, kuona mechi.
Oh, ya football.
Yes, football.
Ya tatu.
Kitu ya tatu ni wanadada. Unaona?
Yeah.
So wewe kama mwanamke ambao umeoleka, unafaa ujue mwanaume yangu akienda kwa club,
Yeah. Yeah.
ni warembo wamempeleka, ni pombe ama ni mpira.
Yeah.
Unaona? Jaribu lete hivi vitu kwa nyumba, vilete kwa bedroom.
Yeah. Yeah.
Umeitembea kwa mtaa ukasikia dema ameita hivi na kanguo kafupi, kila mtu akasema huyu dema amevaa vibaya, amevaa aje?
Yeah.
Unaona? Wanaume, yes, wanaume wanashinda wakisema ama madem.
Attention, yeah. Wanakachika attention. Yeah.
Unasikia watu wanasema huyu amevaa vibaya.
Vibaya. Yeah.
Actually venye amevaa hivyo ndivyo unafaa uvae kwa bedroom.
Yeah. Yeah.
Unaona? So mwanadada ukipita pale town uone dem amevaa kitu imemshika, inaonyesha sehemu zake za yes, huwezi inama, yani imetoa ile figa yake.
Yeah. Hawezi inama, sema tu hawezi inama. Hawezi inama. Yeah.
Kitu unafaa kufanya, kemea, lakini nyuma ya mlango enda utafute hiyo nguo exactly kama hiyo, enda nayo kwa nyumba.
Yeah. Nguo. Yeah. Kwa nyumba. Yeah.
Ukiwa kwa bedroom yako ama kwa nyumba yako, tuseme watoto hawapo na unajua mzee anaingia saa 10, wacha mzee akuje akikupata wale mademu unaonanga wamevaa hivyo tao
Yeah. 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 So hapo sio unaambia ma ladies yani.
au ni ladies.
Yeah.
Unaona, hiyo ni njia moja ya kuattract mwanaume arudi nyumbani, kwa sababu wengi wanaendanga pale club kwa sababu huko mademu wamevaa vizuri, figa ziko fiti.
Yeah. Mwanaume. Yeah. Yeah. Alafu wanakaribisha yani in such a way that si huku kwetu kwa nyumbani yani. Wako na amani umejua.
So wale vile unasikianga wakisema ati malaya wanavaa vibaya, kuwa malaya kwa bedroom yako, unaona, kwako bwanako atakuwa anarudi mapema.
Yeah. Yeah, kwako. Yeah.
Unaona vile tu unamkaribisha, vile umevaa, yani akikuona tu hivi atoke job apate ulioga, umevaa vizuri, umevaa zile vitu akiona anavutiwa, unaona.
Yeah. Yeah. Uko sawa. Yeah. Unavutia yani. Hakuna haja, hawezi enda by the way.
And then bwanako kama anakunywa pombe,
Yeah.
usimkashifu like wachana na pombe nini na nini, tafuta ile pombe anakunywanga, jua ni gani.
Yeah.
Unaona, kuja na hiyo pombe kwa nyumba, mletee kwa nyumba.
Yeah. Mletee. Yeah.
Unaona,
Hope ladies mazao wanasikia.
mletee
Siri ndio hiyo bana, siri ndio hiyo.
kana hiyo pombe kwa hao.
Yeah.
Akiingia si ndio hiyo ameingia, umempatia maji ya kuoga, ameoga, umempatia chakula, amekula, unamwekea ka glasi, unaona?
Yeah. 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 Hiyo klasi yake moja tu.
Yes, glasi yake, unamwambia kunywa.
Moja. Kunywa kiasi nimekubalishia.
Unajua sasa akiwa kwa nyumba hata kunywa vile atakunywa akiwa kwa club, but sasa ile starehe atakuwa ameipata kwa sababu at least amepumbaza macho na we pia umevaa vizuri, unamvutia.
Yeah. Yeah, anakunywa huko klabu. Yeah. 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 Yeah.
Story kwisha.
Bas. Sorry, moja kitu ingine, the reason why tunaendanga klabu ni kwamba huko klabu mazee kuna peace, ushaijua hivyo. Klabu kuna amani. Ukiona kwa nyumba mazee ya kukaliki, ishie tu klabu kae tu huko. Yeah. Squad boys uende, sawa, lakini at least kuna amani. The reason why tunatoka tu kwa nyumba, tuna klabu juu kuna peace, umeona? So juu ukienda kwa nyumba man ni kelele, umeona? Si hata watoto, hapana, bibi yako ndana analeta makelele, umeona?
Ataleta hiyo shida.
So pale hivyo mazee, bado unaweza pata, nishaambia jamaa, unapatanga mwanaume mzee alitoka kwa ndoa kitambo. Sawa, alitoka ndoa kwa ndoa kitambo, spirit, emotions zote zilienda. So yenye ilibaki ni physical.
Kweli.
Sawa. Yeye ni kujiletanga tu like father figure, yani ni yeah, umeona?
Sababu ya watoto, sababu ya watu.
Yeah, umeona? Yeah. So anakwanga ashafika. Sawa. Sorry guys man.
Unaweza kata?
Hey, governor. Sawa, unakuja? Sawa, tumekungojea. Ukifika tu pale nipigie. Sawa. So, tuendelee tu utakata.
Yes, tutakata.
So unaona?
So yani wanaume walishatoka kwa ndoa.
Yeah, mwanaume alitoka kwa ndoa long time ago. Ni ile tu maybe alitoka kwa ndoa 5 years ago. Juu sasa hii ndoa venye mlikuwa yaani kuweka public in such a way that kila mtu anajua someone is married to someone anaitwa nani hivi na hivi, umeona? So kila mtu anajua someone is married to like bibi ya president. Wanaweza kuwa walikosana kitambo, lakini wakikuja wakati kuna mkutano wanakuja wote, lakini after mkutano kila mtu anapanda gari yake anapotea, umeona?
Lakini ako hapo kwa sababu wote, kila mtu kivyake.
So wanaume wako pale ili tu wanafunzi waende shule, yani watoto waende shule na wapate chakula.
Watoto wao, chakula.
But wakiwarudisha tu kama 10 years back, kama mfano waliuoa kama maybe seme ulioa 7 years back, so mwanaume anaomba tu arudishwe nyuma kwamba kama 10 years back, sawa, aji rebuild, yani ajirudishe yeye mwenyewe, hawezi oa tena, ama akioa atajua the way forward venye anaweza enda.
Yeah. Unajua sasa kitu huwa kinafanyika, ukiangalia kitambo, ama uangalie kuna zile ndoa unajua hawa watu walianza na primary.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna ndoa kama hizo walianza na primary wakaenda secondary wakaoana, ama walidate hapo primary kumaliza class 8 wakaoana.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. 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 Yeah.
Wengine walidate kutoka primary, secondary, university wakaoana.
Yeah. Wakaoana. Yeah.
Hizo ndoa ukiangalia zinakuanga bila dosari.
Mm.
Kwa sababu gani?
Zina.
Hawa watu wakioana walikuwa marafiki, ni watu wamejuana vizuri.
Ehe. Yeah. Vizuri. Yeah.
Alafu unapata wengi hawaja experience vitu mingi nje ya relationship.
Yo, yeah.
Unaona, tumependana tukiwa class 7, tumeenda 8, tumefanya mtihani, tumeoana.
Yeah. Yeah, exactly. Mm-hmm. Yameoana.
Unajua mimi kama mwanaume sijai onja huko nje nisikie kuna kaaje.
Mm. Kuna kaaje.
Unaona, dem pia hajai onja huko nje akasikia kuna kaaje.
Yeah. Kuna kaaje. Exactly.
Unaona?
Unaleta point ingine.
Unaona?
Yeah.
So unapata watu wanakuwa na ule mvuto, like ni mimi na wewe.
Mm-hmm. Yeah.
Unaona, sisi ni marafiki.
Peke yake. Mm. Ama unasema
Ama mtu wamedate hivyo mpaka university, hao ni watu wanajuana kwa undani sana, and it's very rare upate hao watu wamekosana.
yeah. Yeah. Mm.
But zile ndo unapata mostly ziko na shida. Unajua siku hizi shughuli zimeweka watu, unaona, unapata primary uko like boarding, unaona boarding, unajua huko hakuna mambo mingi, labda upate ni boarding ya
Mm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah, huko ni prison. Na sio mix, kwanza ni boarding tu girls, girls, boys. Yeah.
Umetoka primary ukiwa boarding, umeingia secondary high school ukiwa boarding, umeingia university, sasa ndio umepatana na uko exposed sasa, unajua hujadate kutoka huko nyuma, na huyu mtu unakuja kukutana na yeye, unapata labda yeye ali experience life different na wewe.
Yeah. High school. Yeah. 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 Hizi sasa uko exposed sasa. Yeah. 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 Already, yeah.
Yeye anajua.
Na already ako exposed already.
At least ameonja huku, ameonja kule, we hujaonja. So ukiwa hapa utaona si we hujaonja, yeye ameonjaonja, so amezoea kuonjaonja.
Yeah. Kuonjaonja.
Mmeanza kudate, unaona? Wewe utaona mademu wako pale kila aina,
Yeah. Ni ushawazoea, umejua.
ushawazoea, unaona, mazee, mbona huyu ni mrembo kuliko huyu, unaona?
Yeah.
So unataka kuanza sasa adventure, unaona?
Yeah.
So unakaa hivyo, ikifika ile time yako ya kuoa, umepitia mademu ka 50, ka 20, ka 30, unaona?
Yeah. Yeah, body counts ni mob sana. Yeah.
Na ule dem same same, unaona? So ni watu wawili wako na mioto mbili tofauti, wamekuja wamekuta.
Tofauti. Tofauti. Separate kabisa. Umekutana fire to fire. Fire on fire.
Mimi niko na forces zangu zinanivuta huko, yeye ako na forces zingine zinamvuta huko.
Hey, yeah. Huku.
So ukiwa na bibi yako una imagine.
Hata tonga forces kweli. Hizo ni demonic spirit maze. Hizo ni what
So unaona, wewe uko tu pale na my imagination zako.
Yeah. Hey.
Mazee, Karo alikuwa hivi na hivi.
Hey, mazee unataka hii topic mazee inaweza enda hadi maybe hata kesho man.
Unaona, Karo alikuwa hivi na hivi, alikuwa mfiti hivi, alikuwa anafanya hivi na hivi.
Cause yeah. Yeah.
Ai, unakumbuka Grace? Ai, mazee Grace alikuwa hivi na hivi. So unajua mademu umetoka nao wote, kila mtu ako na strength yake.
Hivi na hivi. Yeah. Yeah. So,
So hizo strength, wewe expectations zako ni ulikuwa expect utazipata kwa huyu mtu umeoa, unapata hana hata yeye pia ako na the same same issue.
Umeoa. Yeah. Moja.
So inabidi ai, unakumbuka Shiro, unasema acha nipigie Shiro si tupatane leo, unaona?
Yeah, so nisikie. So hapo ndo unasikia ntonga the cheating. Mpango ya kando zinaanza kuingilia.
Zinaanza kuingilia.
Yeah. Yeah, so yeah.
So unapata hii relationship, yani watu wako tu wako.
Wako tu sasa sikia. Kuna jamaa anapiga kelele sana, alikuwa anapiga kelele sana huko NTV, nimesahau jina. But juzi amekuja na point fulani akasema marry someone mwenye ako already experience. Yani kwa mfano ukija Nairobi, patana na mwanadada mwenye yani ako experience kabisa, yani umeona, yani ameonjaonja huyo, akasiniambia kwamba huyo mtasettle. Lakini sasa ukipatana na mtu mwenye hana ile experience, ananijua mimi peke yangu, akujui wewe, umeona? Once tu maybe aonje huko ama amesha kuonje wewe, ataendelea hivyo hivyo na utamcontrol. So but nikakuja nikasema si kugongana na ile point yake, sababu ukipata mtu mwenye, kwa mfano mimi ndio kuoa nikuja hapa Nairobi, si ndio? Nipatane na muhuru mwenzangu kabisa, umeona? Ama mimi sijakuwa exposed, but ya ni mwanadada but yako exposed already, umeona? Anajua nani, anajua, karibu anajua taste ya kila mtu. Are you sure utakaa kweli?
Hamwezi ka hiyo experience, acha tuilete kazini.
Yeah.
Tutumie mfano wa kazi.
Yeah.
Kuna ule mtu amepata kazi kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Unajua huyu mtu atasimama na hiyo job.
Yeah, exactly.
Unaona, like kufa kupona.
Itakuwa nini? Yeah, ni hiyo.
Kuna mtu ako na experience ya hizi kazi, amefanya hii job, akatoka hapo akafanya kazi nyingine, unaona?
Yeah. Yeah. Nyingine. Yeah.
Sasa huyo ndio yule dem, huyo jamaa alikuwa anasema, si ndio?
Yeah.
Like ameonja huku, ameonja huku, ameonja huku.
Yeah. Yeah.
Huyu mtu ako na ujanja mingi, ako na akili mingi.
Yeah. Na huwezi mpanga, unafaa ujue hivyo.
Ame experience vitu mingi.
Mingi. Yeah.
So once tu atakosa kitu kwako, yes, anaweza kukuweka hapo, like anaweza kukucheat bila we kujua, unaona?
Yeah.
Kwa sababu we ujui ujanja za kucheat, unaona?
Already juu. Yeah.
Umeendea mtu ako na experience kwa sababu unafikiria juu ashafanya starehe zake, amemaliza.
Amemaliza. Yeah.
So unaenda unakutana na gaidi.
Mwenyewe.
Gaidi atakutesa.
You can't. Mi hiyo point ya wish ningekuwa na mseba nimwambie tu kweli, unasema unadanganya wanaume kabisa.
Tricky.
Unadanganya wanaume cause
Though kuna kuanga na kale ka percentage, tuseme 0.001, unaweza pata yes, mtu amezunguka like haija work out for her, unaona?
Yeah. Yeah. Unaona mtu amezunguka, hauwezi mkalisha chini ukampanga ukamwambia okay, wacha tufanye hiki kwa pamoja. You can't, cause atakombea wewe. Si mimi ni Simon, wewe ndo Ramsey.
Yeah.
Kwa kwangu atakombea mimi na wewe, sawa. Tunaona baadhi ya Ramsey anaweza. Unaweza pata au wenye uko na experience akona mwanaume kufanya nini wa ku provide, sawa.
Yeah.
Ana provide chakula na huko ndiye ameoleka ama fanya nini, ana provide chakula nini, malezi ako sawa.
Ako sawa.
Now wewe sekta ingine, ako tu, umeona? Ako tu, ya anajuanga tu. Hata unaweza pata mnaweza kuwa na familia, si ndio? But unaweza pata Juu wewe uko nice guy, sawa, wewe una bring familia wenyewe, but mwenye familia ako tu anakuangalia.
Anakucheki tu.
Anakuangalia tu mazee, huyu jamaa.
Ukimaliza hivi watoto wanarudi kwa baba yao.
Baadaye ndio unapata mazee una hit kitu 40 something 50, ndo unakuja kugundua mazee maybe kitu inatokelezea tu, kwa sababu kulikuwa na story fulani kwa news kwamba kuna mwanafunzi alikuwa msichana alikufia kwa dorm, kulikuwa na break ya moto, akufia kwa dorm. So walitaka kudetermine, ilikuwa DNA test, wakaenda DNA test, wakaenda kudetermine huyu mtoto ni nani, ni wa nani, sawa. Na alikuwa amebaki mmoja, na mzazi mmoja ndio alikuwa tena amebaki kupata mtoto wake.
Mmoja.
Kwenda kuangalia, wakapima DNA test, wakapata mazee mtoto sio wake.
Haziendani.
Na ujue mtoto wako alikuwa high school. Yeah, I think yuko form 3. Form 3 ilikuwa dormitory ilichomeka na wakaungulia ndani. So
Baba anajaribu anafanyiwa test.
baba kupata mtoto wake. Na huyu msichana peke yake ndiye alikuwa amebaki. Umeona?
Na mama yupo.
Mama ako, lakini za test mazee, si unajua test ya baba ndio inaletanga exact results, umeona? Yeah, ni ya nani? Huyu mtoto ni wa nani? Kwenda kuangalia blood ya DNA test ya baba na ya msichana.
Haziendani.
Unajua umetoa mtoto kutoka primary. Umeona?
Hujaambiwa.
Hujaambiwa.
Na labda huyu mtoto amezaliwa kwa mkiwa kwa ndoa.
Umeona? Yeah, amezaliwa mkiwa kwa ndoa. So unapata situation kama hizo, sijui sasa sisi wanaume tutajificha wapi ama itakuwa aje? Cause unapata situation kama hizo zina happen, but wewe hujui. Utaambiwa mtoto ni wako. Utalea mtoto. Especially nice guys suffer a lot kwa vitu kama hizo. Unapata wewe ndio provider kila kitu, you are suffering, but kuna mtu tu anagonga tu kitu vizuri. Yeah, hata ni apewe pressure. Yeye kazi yake tu ni kugonga tu.
Kugonga.
Na wewe
Ukirudi nyumbani unapata bibi yako hapo tu ametulia.
yeah.
Unafikiria ulioa, uko na mtu atokangi.
Kwa hiyo nyumba my friends ndio upewe, haujanunua kitu fulani, umeona? Yaani furaha kwa hiyo nyumba, unanunua furaha kwa hiyo nyumba. Sawa. Si ati wife ana submit venye inafaa ikue ama furaha tu. Si unajua mkiwa mmeoana, furaha inafaa ikue kwa nyumba automatic.
Wakati wowote.
Lakini unapata unanunua hii furaha, lazima provide kitu fulani. Sawa. Ndio hakuna furaha.
Chakula ikikosekana, hakuna furaha.
Wacha hata chakula. Cause umejua lady akijua you are a nice guy, things zitakuwa expensive kwa hiyo nyumba. Sawa. Cause ataenda extend in such a way that yani kama hauwezi afford but uta afford ndio upate kitu unataka, umeona?
Unataka.
Hata kama ni ile sekta ingine ya ni yuko ya private ndio uenjoy vizuri, lazima kuna kitu umefanya. Sawa. Yenye yani you make someone happy so that also sasa wewe ndio uko happy, umeona?
Ya kustimulate.
Yeah, hiyo ni kazi ya better men. Na better men actually hii story inaweza ileta, lakini inaweza take long, umeona? Cause inaona mtu kama better men, na mostly wanaongeanga ladies wenye wako especially kwa ni ladies, unaona yellow zone. Nasema yellow zone. Kama tunajua yellow